Yes, hello.
Hello.
Habari ya leo, mami?
Mzuri.
Alright, Nzula Nokumu hapa ni ndani ya Radio Maisha.
Okay.
Ndani ya Sizikwi Nayo ulitutumia ujumbe, mami.
Ndio.
Ukasema kwamba ungependa kufunguka.
Ndio, mami.
Zamu yako ndo hii.
Mwanzo kwema.
Niko salama.
Unasema umevunja ndoa ya miaka 10 baada ya mumeo kufanya nini?
Kupachika mtoto wa sista yangu mimba.
Hii ni ndoa ya miaka 10, ndoa halali?
Ndoa ya miaka 12.
Ndoa ya 12 good years.
Yes.
Wazazi wake, wazazi wako wanajua nyinyi ni kitu kimoja?
Walikuwa wanajua. Tulikuwa tunaenda introduction kwetu, tukaenda kwao. Tulikuwa tumeishi muda wa miaka 12.
Na mami, ndani ya miaka 12, kabla tujazungumzia kisa ambacho kilitokea mwanzo, pole, Mwenyezi Mungu amewajalia watoto labda?
Mtoto mmoja mvulana.
Kuna mtoto mmoja.
Eh.
Huyu mtoto wa dadako ni dadako wa kuzaliwa kabisa?
Sista yangu toka nitoke namfuata huyo sista yangu, kuna kijana alafu mimi.
Wewe unamfuata wa pili.
Ndio.
Sasa huyu mtoto wa dadako ako na miaka mingapi?
Aha, by then juu ni kitambo, ilikuwa 209, si saa hii.
Oh, ni historia ya kitambo.
Ilikuwa 209. By then hakuwa amefikisha 15.
Ai, hakuwa amefikisha 15 years.
Sioni kaa alikuwa amefikisha juu sikuwa najua miaka yake exactly. But alifanya class 8 nyumbani. Mi naishi Nairobi. Tulikuwa tunaishi Nairobi wote na mume wangu. So huyo mtoto vile alifanya class 8 akaanguka mtihani, dadangu akaniomba akuja repeat.
Ay, kuja I repeat aishi na wewe Nairobi.
So nikamtafutia shule huku akuja arudie hiyo standard 8. Lakini sioni kaa alikuwa amefikisha 15. Okay, ama tuweke tu 15, but si, ni yule mtoto wa primary wa standard 8. Yes.
We sasa uhusiano ukaanza kati ya mumeo na mtoto wa dadako.
We.
Nafikiri ya.
Na wewe wakati mlikuwa mnaishi pamoja ulikuwa na any idea kwamba there's something going behind you between your husband na huyu mtoto wa dadako?
Hapana, hapana, hapana.
Hakukuwa na anything yenye ingekufanya ushuku useme
Yeah, ukaribu fulani.
Kwa nini wako wa karibu sana?
Unajua mume wangu naye yeye alikuwa mkarimu tu kwangu, alikuwa mume mzuri. Hata hiyo miaka 12 hata kunishautia peke yake hajai nishautia, hata kunitukana hajai nitukana. Sisi ni watu tulikuwa tunaenda kanisani. In fact hata yeye alikuwa kiongozi huko kwa wazee wa kanisa.
Alikuwa Mzee wa kanisa.
Tunatoka Jumapili sisi wote tunaenda kanisani. Alikuwa mzuri kwangu, alikuwa mzuri kwa mtoto, yaani tulikuwa tunaishi tu vizuri.
Huyu sasa hey, sasa wewe ulikuja ukajuaje? Kwa nini unakuwa convinced kwamba mumeo ndiye alimpachika mimba huyu mtoto ama huyu msichana?
Huyu msichana alikaa na mimi mwaka kwa sababu nilimtafutia shule akakuja akajoin Januari. So ikifika Disemba ikawa aende nyumbani Christmas. Hata nilikuwa nimepanga wanaenda na mtoto wangu kwao. So akawa anapanga vitu zake kwa kikapu zimejikunja kunja manguo.
Naam.
Nikamwambia, "Ah, hizo nguo ukitaka zitoshee kwa hiyo kikapu vizuri, itabidi upike pasi." So wakati msichana alikuwa anapika pasi aka collapse.
Akaanguka chini.
We.
Aka collapse. Na msichana mwenyewe alikuwa amenona vizuri, ameng'ara ng'ara. Mi nikasema pengine vile amebadilisha maisha ya ushago na Nairobi ndio inamfanya amekaa vizuri hivyo. Hata alikuwa amenona, si vile alikuwa hakuwa anakaa vile alikuwa ametoka home.
Si vile akikuja kwako Akikuja kwako hakuwa anakaa hivyo.
Eh.
So akazirai, alianguka chini, alizirai, alipoteza.
Ali collapse tu hivi akaachilia pasi akaanguka chini. Nilikuwa hapo na mama mwingine jirani, Tukamchukua haraka haraka tukampeleka kwa ka kliniki kengine, ka dispensary kengine nearby. Nilipofika na yeye huko ndio niliambiwa ako na mimba.
We, na uliporealize kuna mimba ulimuuliza hii mimba ni ya nani?
Sasa kuambiwa ako na mimba, niliitwa kando na huyo daktari. Kaniuliza, "Mama, unajua msichana wako ako na mimba?" Nikamwambia sijui. Ati hata hii labda hiyo ndio imefanya akaanguka. Msichana wako ako na mimba kubwa sana ya miezi 7.
My goodness.
Na unaishi na yeye kwa nyumba, wala huna habari kabisa kwamba mtoto ako na mimba ya miezi 7?
We? 7 months.
Sina habari kabisa.
Wala yeye hajawahi kuambia?
Hajai niambia.
We?
Wow. So mlipotoka hospitali mkarudi nyumbani ilikuwaje? Ulipo hizi habari ama ulimuuliza kabla hujatoka hospitalini?
Niliambiwa na huyo daktari ningoja atulie, ni arejelee vizuri, nimuongeleshe. So mi niliambia tu ule mama tulikuwa naye, "He, unajua daktari ameniambia hivi na hivi." So tukarudi tu kwa nyumba tu, huyo msichana ajui daktari ameniambia. Nikangoja akatulia, tukalala. Na ilikuwa kesho waende nyumbani Western Vihiga. Na nilikuwa nimepanga huyo mwanaume ndio awapeleke town, awapandishe gari. So hiyo jioni huyo mwanaume vile alirudi, nikamwambia vile nilikuwa nimepanga upeleke hawa kwa gari, hawataenda. Akaniuliza kwa nini. Nikampea sababu. Wakati sasa niliambiwa pia na daktari huyo msichana ako na mimba, nikapigia mamake. Nikaelezea mamake, nikamwambia hata vile walikuwa wakuje kesho, hawatakuja. Mamake naye ndio huyo akapiga nduru kwa simu. Akasema hata asikuje, lazima akuonyesha Eh, nani amempea hiyo mimba, hata simtaki huku.
Nani alimpachika mimba? We?
I think Nzula unaelewa tu vile kunaendanga.
I understand, I understand, mami.
So mimi kuambia huyo mume utapeleka hawa kesho kwa gari, nikamwelezea sababu.
Oh, uliambia mumeo kwamba amepatikana kuna ujauzito?
Ya. So nikamwambia hawataenda, nataka nijue ni nani mzee, na hata mama yake amekataa asiende mpaka nijue ni nani, ulienda aje. Saa hizo nikielezea mume, tuko kwa bedroom, namuelezea hiyo maneno. Mwanaume akajifanya tu ni kama ananyamaza, ni kama hataki kusikiza hiyo story. Akaniambia na si wangeenda tu. Nikasema ataenda aje? Nikaambia huyo mwanaume ataenda aje nyumbani na mimba na sijui mimba ni ya nani? He, hata mama yake amesema nisimweke kwa gari kama hajaniambia. Hao mwanaume akasema basi ni sawa, kama ni hivyo umekubali hawataenda kesho, ni sawa. Tukalala, msichana amelala. So ikafika kesho wakati ako sawa sasa, nimeona ako sawa, nikamuuliza. Kumuuliza msichana akaanza kunitwist, kunitwist, kunipeleka huku na huku na huku. Nikaambia mamake, msichana aniambii ukweli. Kaniambia kijana mwingine hapo. Tena nikimuuliza mara ingine anasema mwingine. Yani hakuna ukweli ndani.
Yaani Anarukaruka.
So kuna marafiki zangu, mi naishi South B. Kuna marafiki zangu wengine ni maaskari. Nikaenda nikawaeleza. Mmoja tulikuwa tunaenda na yeye kanisani na huyu mwingine ni rafiki ya huyu mwenye tunaenda na yeye kanisani. Wakakuja kwa nyumba kuhoji msichana. Walipohoji msichana, wakamwongelesha kama maaskari na wakamwambia, usipotuambia ukweli tutakupeleka ndani ndio ulete huyo mtu. Msichana alikuja akafungukia marafiki zangu, akawaambia ni huyu mume.
We? Akamwambia ni the uncle, bwanako.
Bwanangu.
My goodness. Yaani umekaa na mume wako hapo siku zote, lakini ananyemelea mtoto wa dadako.
Aliwafungukia. Ni hivyo.
Na wakati mumeo alirudi kutoka kazini ulimuuliza?
Sasa wakati mtoto amehojiwa amesema ni yeye. Kwanza kabla ya hapo hukumu, Ilifika mwezi wa 8, mtoto si nilimuingiza shule January. Akasoma first term, akasoma second term. Wakati walipofunga hiyo second term, tena akakataa ati anataka kwenda nyumbani kwao. Nikamuuliza kwa nini na umeregister mtihani na imebakia term moja. So maliza ufanye exam uone kama utapita juu ile ingine ulianguka.
Hapo ndo labda alikuwa ashajua kwamba ako na ujauzito.
Eh, hiyo ni mwezi wa 8. I think ilikuwa like cause December kama ilikuwa miezi 7, hiyo mwezi wa 8 ilikuwa like 3 months, 4 months hapo.
kama 3 months hivi.
So nikamwambia hai, nikalipa pesa yangu kwa shule, nikakutafutia shule, nikang'ang'ana. Vile ulijua hutaki kusoma, mbona hata mi nikakuwa mkali, mbona hukuniambia? Nikapigia mamake, nikamwambia mtoto wako anasema anataka kukuja nyumbani, hataki shule na imepatia tu term moja, so mwambie tu asome amalize.
Avumilie, amalize.
So mama yake akaanza kuongelesha mtoto wake kwa simu, anamkombeza like sijui walikuwa wanaongea nini, mtoto anaanza kulia kwa simu wakiongea na mamake. So wakati alimalizana na mamake, nikachukua simu nikauliza mamake, ni nini umeambia mtoto mbaya mpaka analia kwa simu? Mamake akasema hapana, mimi nimemwambia tu asome amalize, imebaki tu term moja. Mbona ngoja imebaki term moja yenye inafaa afanye mtihani wa class 8, alafu anasema anataka kukuja.
Mami, kwa sababu ya muda, mumeo ulimuuliza wakati ulimwambia kwamba mtoto amesema ni yeye ndio mwenye baba mwenye mimba ama baba mtarajiwa wa mtoto huyo, alikiri, alikubali?
Mara ya kwanza alikataa. Alikataa. Alipokataa, nikarudi tu kwa marafiki zangu, kaambia marafiki zangu amekataa. Marafiki zangu wakasema sisi tutakuja. Juu hata hao marafiki zangu walikuanga close kwa huyu mwanaume. Tutakuja tumuulize mbele, tukae wote tumuulize hiyo kitu. Akakataa bado mbele ya marafiki zangu. So wakati mi nilifunganya virako, nikatoka, nikaenda kwa kazini yangu Eastleigh. Nilipoenda huko maneno nikasema kwa kanisa vile nimetoka na nimetoka kwa hiyo ndoa, nikaambia pastor, nikaambia bishop, nikasema sababu. Bishop akatuita, akatuita katikati ya wiki, haikuwa on a Sunday. Tukaenda kwake, kanisa ilikuwa Karen, tukaenda huko. Tulipoenda huko tukakaishwa, tukaongeleshwa mambo mingi tu, ilikuwa ni mjadala mrefu sana.
Lakini kikubwa ni kwamba alikubali.
Akakubali mbele ya bishop.
Na mpaka sasa uko na mme wako ama ilikuwaje? Mliachana?
Tuliachana tu na hiyo 209.
Mpaka leo hamzungumzi kabisa.
Leo hatuzungumzi.
Na mtoto alikuja zaliwa?
Sasa kwanza hata msichana hakutoka kwangu na ruhusa yangu. Wakati niliuliza huyo mume, mambo ikakuwa mingi, kukakuwa na ugomvi, tukakombana na huyo mwanaume, tukapigana as in,
Na relationship yako na dadako sasa ikoje? Relationship yako na dadako?
Dadangu tulikosana kwa hata wakati ndio mtoto aende nyumbani, yeye alimtumia pesa, mtoto akatoroka. Hiyo siku niliuliza huyo mume kama leo, hiyo siku jioni huyo mtoto hakulala hapo,
Alienda.
Sijui alilala wapi, kuna ango yake anaishi Huruma, nikasikia ameenda huko. Huyo ango yake amemtafutia fare, ameteremka nyumbani.
So kwa kifupi ni kwamba ile ndoa ilikatika, uhusiano wako na dadako imeharibika, na wewe hauzungumzi na aidha dadako ama aliyekuwa mumeo.
Dada yangu uhusiano ilikuja ikarudi. Tulikaa like miaka karibu 5 tuongeleshani.
Lakini kwa sasa hivi mnazungumza.
So, kuna siku nilienda nyumbani, mi nikienda kwetu nyumbani huwa sisemi, huwa naenda tu. So nikienda nyumbani nikampata, kumbe alikuwa huko.
Kwa kifupi, kwa sababu ya muda mami, ni kwamba dadako sasa hivi mnazungumza, sio?
Eh, sasa hii tunazungumza.
Lakini yule mume uhusiano ulikatika na wewe sasa hivi unaendelea na maisha yako.
Eh.
Wow, ni mazito lakini tunakutakia kila laheri mami, na shukrani sana kwa kufunguka ndani ya Sizikwi Nayo. Pole sana yaliyokukuta, but tunakutakia kila laheri mami.
Mm,